Bana, mambo yashakuwa mengi alafu muda ni mchache. Huko mjini Instagram kuna jambo jipya ambalo limeibuka kuhusiana na mtoto wa Zarina Hassan, mtoto wa pili wa Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba Zarina Hassan ana watoto watano mpaka sasa hivi. Kuna wale watatu ambao alizaa na marehemu Ivan the Don, lakini kuna hawa wa pili ambao amezaa na Diamond Platnumz. Sasa mtoto wa pili anayezungumziwa hapa ni Rafael Junior, ndio jina ambalo analitumia hata kwenye Instagram yake. Sasa huyu mtoto amezua gumzo baada ya kuingia Insta live. Alikuwa live huko na kwenye mazungumzo yake akasikika akisema kwamba yeye anawapenda wanaume wenzake. Sasa watu wanajiuliza, wewe wa kiume kuwapenda wanaume wenzako inakuwaje? Wakati wewe wa kiume unatakiwa mapenzi mengi uelekeze kwa girls. Afu ukizingatia wewe ni mtoto mkubwa unatakiwa kuwa kwenye mahusiano yako, I mean unatakiwa kuwa na girlfriend nini. Inakuwaje sasa unasema unapenda wanaume wenzako? Ni jambo ambalo limezua gumzo hasa kwa wale wenye kumaanisha, yani vile kumaanisha, nazungumza kwa namna moja ama nyingine, unakuta mtu umeongea kitu hiki alafu watu wakitafsiri kivinginevyo. Kwa hiyo watu wametafsiri kwamba huyu mtoto huenda ana yale mambo ya kupenda wanaume wenzake, yale ya kikubwa kama unavyoyafahamu. Sasa bana, issue imekuwa kubwa mpaka Zarina Hassan, mama wa mtoto, ameamua kuingilia kati na kumtetea mtoto wake, kwa maana ya kwamba anaona kwamba kuna vitakataka ambavyo vinamsumbua sana mtoto wake DM. Kwa hiyo ameamua kujibu vile ili kuepusha epusha hawa watu ambao hivi visichana ambavyo vinamsumbua sana, mara vinamuomba pesa na nini. Hii story ni kubwa jamani. Sasa ukitaka uhondo wote basi kaa na mimi uweze kujua kwamba Rafael imekuwaje mpaka watu wanamdisi kwa story kubwa kama hii jamani, kwamba yeye ana issue kama hizo hapo za kupenda wanaume wenzake. Wewe unafahamu watu wa hivyo huwa wanakuwa na tabia gani na wanakuwa watu wa aina gani. Lakini ukitaka kufahamu pia jibu la Zarina Hassan na imekuwaje mpaka amejibu hivyo kwa mtoto wake, na kusii ukae na mimi mwanzo mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa huyu mtoto baada ya kuingia live akazungumza kwa habari hizo, kuna wataalamu wa mambo wamesikia hivyo akisema kwamba yeye anapenda watoto wa kiume. Sasa mtu anajiuliza kwamba inakuwaje anawapenda wanaume wenzake? Ina maana malezi ya Zarina Hassan ndo amefanya watoto wawe hivi, kwa sababu Zarina Hassan mara nyingi sana watu wamekuwa wakimwambia kwamba ajaribu kuvaa vizuri, ajaribu kubehave vizuri anavyokuwa na watoto wake, kwa sababu watoto ni wakubwa sasa hivi, afu ukizingatia wengi ni wa kiume. Kwa wanavyomuona mama vile anaenda nao, anaenda na watoto swimming, alafu anavaa yale mavazi na hizi issue za kubadilisha badilisha wanaume na vitu vingine kama hivyo, nadhani watoto wanakuwa yani ni akili gani ama ni mawazo gani ambayo yanajijenga haraka haraka kama wao ni watoto wa kiume sasa hivi na ni wakubwa tu. Kwa hiyo watoto wanakuwa na kuangalia na mwisho wa siku ndio nao wanakuwa wanaiga ama wanakuwa na tabia hizo ambazo automatically zinakuwa zinajifuma tu ndani ya kichwa chao. Kwa hiyo lawama nyingi sana hapa zimeruka kwa Zarina, labda hakuishi vizuri na watoto wake na the way alivyokuwa anaenda nao swimming akivaa yale mavazi. Kuna kipindi Zarina Hassan aliulizwa kuhusiana na hizi issue kwamba wewe kama mama mzazi una watoto watano, watoto watatu wakubwa kabisa wa kiume, alafu the way unavyo behave kwamba kwenda swimming hivyo, akasema watoto wangu linapokuja swala la mama wanakuwa na heshima sana. Ni watoto ambao wananiheshimu kuliko mnavyofikiria. Kwa zile habari za mitandao kwamba leo Zarina amefanya hivyo, watoto wangu haiwaathiri hata kidogo. Na anajua kabisa huyu ni mama, when it comes to the family huyu anabaki kuwa mama, kwa respect inakuwepo. Na hawawezi wakaiga upuuzi, ni watoto ambao wanajielewa. Lakini kwa upande mwingine Zarina Hassan amejibu. Kuna huyu mmoja sijui ilikuwaje akacomment akamwambia Zarina Hassan, mwanao kaniuma kujitangaza ni shoga, mtihani sana. Zarina Hassan akamjibu akamwambia he actually has a girlfriend, amechoka na takataka kumtongoza DM wanawake wakubwa, kumtumia na nilia zao, wengine kuombaomba dola. Maybe it was a good thing to say he is a guy, unaona. Now you will chill and leave him alone. Yani anamaanisha kwamba yeye anachofahamu mtoto wake ana girlfriend, yani yupo kwenye mahusiano yake na ana mahusiano. Anaposema girlfriend ina maana yeye ni wa kiume hivyo ana girlfriend wake, yani ana msichana ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na yeye amechoka na takataka na hawa watu ambao wanamsumbua sana DM kwa habari ya kumtaka kumtongoza nini, wanawake wakubwa wanamtumia na nile picha zao za utupu, wengine wanaombaomba dola. Kwa hiyo yeye ameona ni afadhali ajibu hivyo kwamba maybe It was good thing, yani kwamba kwake ilikuwa ni kitu chema sana kujibu hivyo ili kuepusha haya mambo. Unajua muda mwingine inabidi mtu ujibu uongo ili kuepusha haya mambo mengine yasikudhuru zaidi, kwa sababu anaamini kwamba angesema na girlfriend bado watu wangeendelea tena kumsumbua. Kwa hiyo kaamua kusema hivyo ili wale watu wazidi, kwa sababu mtu kusema kitu kama hiki lazima kinaogopeka kwanza. Inakuwa je mwanaume na rafiki na mwanaume mwenzako? Kwa hiyo ina maana automatically wale wadada ambao walikuwa wanamsumbua kabisa wataishiwa na pose, watasema da, huyu sio mwenzetu kabisa. Kwa hiyo Zarina Hassan anamtetea mtoto wake na kusema kwamba ametumia hiyo njia, kwamba ameona ni njema kwake kutumia hivyo, labda nyie mtachili, mtapoa na kumwacha aendelee na maisha yake. Kwa hiyo bana, hili ndo jibu la mama mzazi katika harakati za kumtetea mtoto wake kwa huyo ambaye anasema aliumizwa sana baada ya kuona Zarina anajitangaza, I mean baada ya kuona huyu mtoto wa Zarina ama baada ya kuona huyu Rafael anajitangaza kwamba yeye yuko hivyo basi. Kwa hiyo mama amekanusha, anasema sababu ya mwanae kujitangaza hivyo ni wanawake wakubwa kumtongoza huko DM na kumtumia tumia picha picha chafu na kuomba pesa. Wengine wamesema hapana, hapana kabisa. Zari ameamua tu kusema hivyo ili kuepuka aibu, lakini kusema kweli naye pia anachangia hawa watoto kuwa hivi. Mwisho wa siku basi uwe unafahamu kwamba hawa ni watoto wa kiume pia na ni wakubwa sasa hivi, unatakiwa ujue ni namna gani ya kuishi nao. Lakini wengine wanajaribu kumtetea Zari kwamba Zari ni mwanamke ambaye hawezi akakubali watoto wake wawe hivyo. Japo kuna wengine wanasema huko South Africa wamesharuhusu hayo mahusiano ya watu wa jinsia moja, unaona, ama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo Zari hawezi akaumia wala hawezi akapata mawazo kwamba mtoto wake naye amejiingiza kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limesemeka, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna huyu amesema sio kweli ndo ajitangaze hivyo alafu aseme tusimfuatilie. Kwa nini? Kwani sisi ndo hao wanawake wakubwa? Jamani, kila mmoja ana comment lake, lakini kusema kweli hii habari imekuwa pana na ni kubwa kidogo baada ya kusikika huyu. Unajua vile Insta live unavyoingia, kila mmoja anakuuliza swali lake. Na kama kuna wadada wengi afu anatambua huyu ni mtoto wa star mkubwa mwenye pesa nini, kwa lazima pale kuna kujigonga gonga sana, ni lazima kuna zile kujipendekeza sana, ili mradi mtu upate nafasi hata ya kuwa rafiki yake basi kama sio mpenzi. Lakini ndio hivyo, naye ameamua aepushe huu msongamano ama foleni za watu kumtaka na kujitongozesha DM, basi aseme hivyo kwamba yeye anapenda wanaume wenzake na hapendi wasichana. Ni jambo ambalo kidogo ni tungo tata. Mtu unavyozungumza hivyo, hakika mafikirio lazima yatakuwa mapana, utafikiria vitu vingine zaidi, huenda hata yeye sivyo ambavyo amevyomaanisha. Kwa upande mwingine, Zarina Hassan anaweza akawa sahihi kabisa kwamba mtoto wake amejibu hivyo ili kuepusha hizi kasheshe ama kuepusha huu usumbufu, na Zari ameita kuna zile takataka ambazo zinamfuatilia. Kwa hiyo anajua kabisa kuna takataka, lakini pia anajua mtoto wake ana girlfriend wake na huenda mama anamfahamu huyo girlfriend wa mtoto wake, na ndio maana anajaribu kuzungumza hivi kwa kujiamini kabisa kwamba anajua ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Sijui kwako umelionaje hili, unahisi ni kweli ama wewe katika pitapita zako ushawahi kusikia skendo za aina hiyo kwamba huyu mtoto wa Rafael anajihusisha katika issue hizo ama ni vipi? Utaniambia mtazamo wako kwenye upande wa comment, maoni yako ni vipi kuhusiana na hili, na je, Zarina Hassan yeye kama mama amejibu vizuri kuhusiana na mtoto wake ama ni vile tu katika harakati za kumtetea mwanaye ili mradi hii aibu iwaondoke? Mambo ni mengi jamani, ila endelea kutufuatilia kwa habari kadha wa kadha, update nyingi za kijanja utazipata hapa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.